Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbasi amesaini mkataba wa ujenzi wa jengo la wizara hiyo awamu ya pili lenye ghorofa sita na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Maulid Banyani litakalojengwa eneo la Mji wa Serikali Mtumba jijini Dodoma. Akizungumza katika hafla hiyo ya utiaji saini leo Septemba 22 mwaka 2021 jijini Dodoma, Dr. Abbasi amesema jengo hilo litakuwa na ofisi za kisasa pamoja na mahitaji yote yanayohusika katika sekta za sanaa, utamaduni na michezo. "Jengo hili litakuwa ni la kihistoria kwa kuwa wizara hii haijawahi kumiliki jengo la hadhi hii nzuri. Matarajio yetu jengo hili litakuwa kichocheo cha sekta hizo kutoa huduma bora na stahili kwa wadau wa sekta na wananchi kwa ujumla," amesema Dr. Abbasi. Aidha, Dr. Abbasi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha za ujenzi wa jengo hilo ambazo ni bilioni 22.843 zipo na zitatolewa kulingana na taratibu za serikali na linatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 24 sawa na miaka 2 kuanzia sasa. Katibu Mkuu Dr. Abbasi amewahimiza Shirika la Nyumba la Taifa NHC ambao ni watekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo hilo pamoja na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao ni wasanifu na ubunifu wa majengo hayo wakamilishe mradi huo kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa kwa kuwa wao ni mabingwa wameaminiwa kwa uzoefu wao katika masuala ya ujenzi. Hii ni Uni News kutoka hapa Uni Media. Stay tuned, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Ciao.